Habari wapenzi wangu, karibuni sana darasani, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kutumia sindano ya crochet. Nafikiri hii ni sindano maalum na wengi mmekuwa mkiifahamu. Sasa leo nitakwenda kuwafundisha matumizi yake sahihi, ni jinsi gani uitumie usimuumize mteja wako wakati ukiwa unasuka nywele yako. Sasa hiyo ni sindano yangu nimeishika hapo kama inavyoonekana. Naomba fuata maelekezo yafuatayo nitakayokuelekeza. Cha kwanza, fungua sindano yako. Unaiona, fungua iache wazi. Ile lock yake fungua. Then isimamishe sindano yako, fanya kama video yangu inavyoonyesha hapo. Ingiza sindano yako kwa urahisi bila mteja wako kuumia. Then utashika nywele yako ambayo unakwenda kucrochet, utaingiza kwenye lile tundu lake pale. Baada ya kumaliza, funga ile lock ya sindano yako. Then rudisha sindano yako, endelea na process nyingine ya kucrochet. Kitu muhimu ambacho nataka nikufundishe hapo ni jinsi ya kuitumia mteja wako asiumie. Hakikisha kwanza umefungua. Unaona jinsi ambavyo naelekeza, naonyesha kabisa, fungua ile lock. Usiingize ikiwa imefungwa, fungua lock. Then ukimaliza simamisha sindano. Yes, unaona jinsi ambavyo tunafanya, unasimamisha then unaingiza kwa urahisi kabisa, mteja hataumia. Baada ya hapo weka nywele yako then funga. Alafu sasa nataka unielewe pia kwenye kurudisha. Kwenye kumuumiza mteja kuna vitu viwili, wakati wa kuingiza sindano, pia wakati unarudisha sindano. Hebu niangalie vizuri. Wakati wa kuingiza sindano kama nilifanya kama nilivyoelekeza, simamisha sindano, ingiza. Then ingiza nywele yako. Ukishafunga utakwenda kuilaza ubapa. Usiingize ikiwa imesimama, ilaze ubapa. Nafikiri kama hamjanielewa nitakwenda kurudia hiyo process ili uielewe vizuri. Wakati wa kurudisha, ilaze ubapa. Ingiza sindano yako kama ambavyo tumeelekeza ukiwa umeisimamisha. Unaona jinsi ambavyo tunaonyesha hiyo hapo, tumeipata vizuri kabisa ikiwa imesimamishwa. Then taratibu ingiza, weka nywele yako ambayo utakuwa una crochet, alafu funga lock yako. Hicho ndio kitu cha muhimu. Rudisha kwa kulaza ubapa. Umeona jinsi ambavyo nimerudisha sindano yangu? Usiisimamishe vile ambavyo umefunga lock, unailaza upande ndo unarudisha ili isishike nywele yoyote wakati unarudisha sasa sindano yako. Wakati wa kuingiza nafikiri tumeelewana, utaingiza kwa njia rahisi kama hivyo ambavyo tunaonyesha, then utaweka nywele yako. Niangalie vizuri wakati narudisha. Hapo unaona sindano yako unailaza hivyo, then ndo unarudisha, inapita kwa urahisi bila kumuumiza mteja wako. Hivyo ndo vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kuzingatia ukiwa unamcrochi mteja wako ili asiumie. Hili limekuwa ni tatizo la watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakigoma wengine kusuka nywele za crochet wakiamini kwamba muda wa kucrochet ni muda wa maumivu. Si kweli, ni matumizi tu sahihi ya kifaa ambacho unakitumia. Hiyo sindano fundi wako akijua kutumia vizuri, wala hautaumia na utafurahia zoezi zima la kucrochi. Na kama wewe ni fundi ulikuwa hujui, I hope nitakuwa nimekusaidia matumizi sahihi. Jamani, sisi tunasaidiana. Inawezekana wewe ukawa ni salonist wa muda mrefu kabisa, lakini point kama hii ikaongeza thamani kwenye biashara yako. Tunapofundishana hivi sio kwa ajili ya kukosoana, ni kwa ajili ya kuwekana sawa vile vitu vidogo vidogo ambavyo hatuvijui, twende tukavifanye kwa ufanisi. Kama ambavyo mnaona sasa hivi sekta yetu inakuja juu sana ya masuala ya ususi. Kwa hiyo tujitahidi kupeana elimu ya vile vitu muhimu jinsi ya kuvitumia kama ambavyo tumefundisha sisi hapa leo jinsi ya kutumia sindano ya crochet. Na si hii tu, tutakwenda kufundishana vitu vingi sana. Mimi niseme nawapenda, karibuni tena kwenye kipindi kinachofuata.